Na moja kwa moja tuangazie watu wanaoishi ughaibuni. Baadhi ya Watanzania wanaoishi maeneo mbalimbali duniani wameeleza sababu zinazowafanya kuendelea kusalia nje ya nchi pamoja na changamoto wanazokutana nazo huko ughaibuni.
Wakiwa katika maeneo mbalimbali ulimwenguni wameeleza hisia zao, mitazamo na mfumo mzima wa maisha kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Martha Magawa anatujuza zaidi juu ya taarifa hii.
Baadhi ya Watanzania wanaoishi maeneo mbalimbali duniani wameeleza sababu zinazowavutia kuendelea kuishi nje ya Tanzania licha ya changamoto wanazokutana nazo ugenini, huku wakitaja fursa za kiuchumi zinazopatikana katika maeneo waliyopo pamoja na uzingatiwaji wa haki za binadamu. Diaspora hao waliogawanyika katika makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, wafanyakazi pamoja na wanafunzi wameeleza kiu yao inayowafanya kuendelea kuishi ughaibuni tofauti na maisha ya hapa nyumbani.
Jina langu ni Esther Deus Asimwe, ni mwanafunzi hapa nchini Uholanzi kutoka Tanzania. Nadhani maisha ya hapa ni tofauti sana na nyumbani, haswa katika swala zima la tamaduni zetu, yani zimepishana sana, kwa sababu kiutanzania Tanzania tuna ile hali ya ujamaa, utamjua jirani yako, utaenda kumtembelea ndugu yako, muda mwingine pasipo taarifa, lakini hapa huwezi ukafanya hivyo. Kila mtu yuko kivyake kivyake, watu wanaenda na ratiba, yani kila lisali na ratiba yake. Nimepamisi nyumbani, lakini pia yani natamani kubaki hapa kwa sababu kuna fursa nyingi, lakini sio kukaa milele.
Anaitwa Mubelwa Bandio. Niko Maryland nchini Marekani, na kwa shughuli mimi ni mzalishaji wa vipuri vya ndege hapa katika kampuni inaitwa Eaton Aerospace, na nimekuwa nikifanya kwa kazi hii kwa takriban miaka 19 sasa, elimu ambayo kwa sehemu kubwa nasema msingi wake ulitoka VETA Dodoma. Na kuhusu tofauti wa maisha kati ya hapa na nyumbani, nafikiri ni kwa mambo machache, mbali na mazingira yenyewe, mfumo wa kisiasa, mfumo wa maisha kwa maana ya uendeshaji wa namna ambavyo unapata taarifa, unatunza taarifa na masuala ya social security number na mambo mengine, lakini nafikiri katika hali ya kawaida ya kila siku upo zaidi katika tofauti ya namna ambavyo siasa inaathiri maisha ya mtu huko chini, lakini pia swala la uwajibikaji na uwajibishanaji miongoni mwa watu tofauti tofauti, lakini pia huduma kwa mteja. Na napozungumzia huduma kwa mteja simaanishi kwa yule ambaye anakuletea bidhaa, sio swala la kuuziana na kununuliana, lakini ni mtu ambaye unahusiana naye kwa namna yoyote.
Naitwa Jakara Juma, ni mzaliwa wa Mwanza na nimekulia Mwanza. Tofauti mkubwa kati ya hapa nilipo Muscat Omani na huko nyumbani, hususan katika masuala ya kipato. Kiukweli tuna gap kubwa sana kutokana aidha tunatofautiana uchumi wa nyumbani na huku, lakini wenzetu kidogo wametuzidi. Kwa utafutaji wa huku kidogo ni unaipata pesa, inaonekana pesa na unaweza kufanya mambo ya maana.
Naitwa Monde Ramadi. Ni mfanyakazi, ni baharia, nafanya kazi kwenye meli na saizi natoka maji ya Ujerumani naelekea Hong Kong. Najivunia kufanya kazi nje tofauti na nyumbani, kwanza kwa mambo matatu. Kwanza huku yani kuna kitu kinaitwa human right, yani haki zako zote unapata kama mfanyakazi, ni mshahara mzuri ukilinganisha na nyumbani, na vile vile bosi anajali wafanyakazi wake tofauti na nyumbani, na ndio maana mpaka sasa yani hatutaki kufanya kazi nyumbani kutokana nyumbani hakuna maslahi.
Jina naitwa Teresia Jafeti Tibenda, mimi niko Omani, nafanya kazi Omani. Ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao hawana ajira ambao wako Tanzania, wajikite pia katika kutafuta ajira nchi za nje. Kuna manufaa mengi unapofanya kazi nchi za nje. Kwanza unajifunza tamaduni za watu wengine, lakini pia unaweza kuwekeza katika taifa lako kupitia kufanya kazi mataifa mengine. Lakini pia tunaiomba serikali irahisishe vigezo kwa vijana ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi za nje. Sheria na masharti vimekuwa vigumu sana, hivyo inapelekea vijana wengi kuogopa ama kudhani ya kwamba hawawezi kufika huku.
Mimi naitwa Goza Chuma kutoka Alabama nchini Marekani, ambapo kwa sasa ndo nafanya maisha yangu mengine ya utafutaji na kifamilia kama hivyo, lakini niko huku kwa takriban miaka miwili mitatu sasa, ila kuna vitu vingi sana ambavyo nime experience kutoka huku. Maisha ni tofauti sana na maisha ambayo tunaishi nchini Tanzania, kwa sababu Marekani Kila mtu yuko na shughuli zake, kila mtu yuko bize, na hata ule muda wa kusema kutengeneza marafiki kwa watu wapya huwa unakuwa mgumu sana. Mwisho wa siku, watu ambao mmetoka sehemu moja mnakuta mnashirikiana sana kwa pamoja na mnatengeneza aina ya watu wa aina moja, jumuiya za aina moja, ili kushirikiana, kwa sababu hii nchi ule ushirikiano unakuwa mgumu sana, labda mkutane makazini.
Kwa majina naitwa Xavier na ni mwanafunzi nchini India. Elimu kwa nchini India kiukweli ni nzuri na kiukweli wamepiga hatua sana, hasa hasa kwenye sekta ya teknolojia. In terms ya kufanya kazi, ukija ukiongelea swala la visa, visa ya mwanafunzi wa India hairuhusu mtu kufanya kazi, unfortunately. So hiyo hapo hauruhusiwi kufanya kazi nchini India unless ukapata working permit ambao unaweza ukaiapply ubalozini na ukapata.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano mwezi Aprili, ilieleza kuwa mchango wa diaspora katika uchumi unaonekana na unakuwa siku hadi siku. Wizara ya Mambo ya Nje pia imekamilisha mfumo wa kidijitali wa kukusanya na kutunza taarifa za diaspora. Mfumo huo utaiwezesha serikali kupata takwimu sahihi na za idadi ya diaspora, mahali walipo, ujuzi na uzoefu walionao, huku mfumo huo pia ukiwawezesha diaspora hao kupata taarifa kuhusu fursa za huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali na sekta binafsi nchini. Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Haya, watu wako ughaibuni, maisha mazuri,
Ughaibuni.
Aha.
tunawashangaa nyinyi mnaorudi Afrika.
Na kitu kizuri Bwana Salim ni kwamba sasa hivi hata kwa wale ambao wapo ughaibuni hawataki kurudi, shughuli za kibenki zinaweza zikawafuata huko, kwa sababu benki ya CRDB, benki inayomsikiliza mteja kabisa, wana mpango wa kufungua tawi la kwanza nje ya Afrika.
Ambao hawataki kurudi.
Nchi gani bado hatujui, ila huo mpango upo na hicho kitu soon kitakuja, kwa sababu kuna jambo zuri limefanyika hivi karibuni, kwa sababu kishika uchumba kimefika rasmi benki ya CRDB.
Kishika uchumba cha Crown.
Kishika uchumba, bwana mkurugenzi wetu wa masoko na maendeleo ya biashara Mark Mwinshali kifikisha kishika uchumba, na Bi Tuli Esther alikipokea na kuridhika na kufurahia kupokea kishika uchumba, na kishika uchumba hiki mahususi kabisa ni kuanza kutengeneza mahusiano ya kibiashara baina ya CRDB Bank na Crown Media. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kwa baina ya CRDB na Crown Media, na pengine kama Ruki atachumpa kwenda kuishi mataifa ya Ulaya kule, basi biashara zake zinazoendelea Tanzania na kule zikawa katika jambo zuri, kwa sababu pengine CRDB wakafungua tawi kwenye nchi ambayo atakwenda.
Unaona eh?
Nchi ambayo ughaibuni.
Ruki, una mpango kutukimbia?
Maanake tayari wana matawi Burundi
Aha.
Na ya Kongo.
na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa na Bujumbura.
Mm.
Sasa Abdul Majid amesema kuna tawi jingine nje ya Afrika, haijapata kutokea hii.
Na nje kabisa, historia
Na
New York, New York,
hatujui sasa, bado tunasubiri bwana.
hatujui.
Unaweza kupiga picha CRDB pale Times Square, lile bango limepiga pale la kijani, itakuwa
Wall Street.
Lakini ya hatari.
hatari. Na Bi Ruki ndo ameshuka anaenda tu Piccadilly Circus.
Au Piccadilly pale.
Hivi urahisi ukitokea kwa namna hiyo kwa watu ambao wanaishi kule, wewe umekaa kule, hivi urahisi nyinyi ingekuwa wewe ungepokeaje kama ingekuja ndo kwenye jimbo ambalo unaishi?
Hatujamtambulisha bado, anaitwa Leo Mukiria Nyanduga. Yeye ni mfanyabiashara, ameishi sana nje na amerejea Tanzania. Jibu swali la
Itapokelewa vizuri. Nakumbuka actually CRDB walikuwa na kitu kinaitwa Tanzanite account. Sijui ilishia wapi, lakini ilipokelewa vizuri sana na hasa walivyokuwa wanaongelea kuhusu kutuma pesa, na pia na kuna watu wengine pia walikuwa na insurance ambayo ni nafikiri NSSF kitu kama hicho, nao walikuja wakati mmoja, walipokelewa vizuri. Sasa sijui maendeleo yaliendeleaje, lakini nafikiri kukiwa na kitu kama branch pale ya CRDB, yani unaenda moja kwa moja unafanya transaction kwa shilingi ya
Yeah,
Safi kabisa.
natisha.
hata jana Abdul Majid Nsekela alikuwa anasema ukiwa unapita tu unakatisha pale Bond Street ukaona CRDB imekaa pale, kama Mtanzania tu unajisikia furaha sana.
Kaona unaweza ukasahau ukafikiri uko nyumbani.
Bwana Nyanduga, mimi nitakuuliza swali ile ambalo unaulizwa sana. Kwa nini ulienda Ulaya ukaamua kurudi Afrika?
Kwa nini nilienda?
Ulienda ughaibuni?
Okay, kwenda mimi kwenda kwangu kulikuwa sio choice yangu. Mimi nimeenda mdogo, nimeenda mwaka 84. Ni kakangu alikuwa amekuwa posted ubalozini Uingereza, kwa hiyo nami nikabebwa tu nikaenda. That was how.
Ya, lakini ulikuwa na uwezo wa kusalia huko huko kama ungetaka.
Yeah, well, ukiangalia muda niliokaa nimesalia, yani kakangu amerudi mwaka 89. Mimi ndo kabisa narudi yani.
Sasa ndo nauliza kwa nini? Maanake watu wanakuuliza, mimi naulizwa hilo swali. Kwa nini
Wewe unauliza, hata mimi nitaka nikuulize wewe.
unaacha maisha mazuri ambayo tunaambiwa yako kule, kwa nini unarudi Afrika?
Tena mada hii nzuri kweli kwa sababu nyote wawili mnaweza mkatupa majibu.
Safi sana. Ding ding.
Yes. Mimi mwanzoni nilikuwa namfikiria Salim. Sasa Salim BBC. Alikuwa tayari yuko BBC pale. Salim angeweza hata kutoka BBC akaamua kubadilisha labda kazi, nini, profession, akaingia somewhere else na bado akawa angeingia bado kwenye corporate kwa sababu tayari CV yake kule ishikuwa wanamjua na nini. Lakini amerudi. Kwa hiyo ukisema watu sijui nijiongelee mimi au niongelee watu wengine wa general term, nikiongelea labda professionals tunawagawa kule.
Ndio.
Kuna professionals ambao ni akina Salim, you have doctors, engineers, lawyers and so on, ambao ni watu wako kwenye corporate. Hao unaweza ukaweka group tofauti. Alafu kuna watu ambao tuwape jina sasa, tuseme sijui labda ni wajasiriamali labda ambao ni non how do you call it? Labor base, ni kazi za zisizo na non skilled workers, yeah? Group hilo pia wapo ambao ndo wengi. Sasa kurudi, kila mtu atakuwa na sababu yake ya kurudi au kutokurudi. Sababu yangu mimi ni, I think ni my love for my country na mapenzi ya nchi, eh?
Unapenda nchi yako, uzalendo huo sasa.
Alafu inafika mahali unajiuliza sasa, kama mimi niko kwenye 50s sasa, najiuliza sasa, okay, bado nina kama miaka 10 into retire, kwenda into retirement, kwenda kustaafu, yes.
Kwenda kustaafu.
Na staafu wapi? Nataka ni staafu UK au nitarudi nyumbani? Kama nitarudi nyumbani, nikingoja ni staafu itakuwa nimechelewa. Umeona? Yani inabidi sasa niamue, changamoto ndio hizo. Kwa hiyo kwa mimi kila siku ilikuwa inanisumbua hiyo, nirudi, nitaenda au nitabaki? Kama nitabaki then it's okay, well and good, nitakuwa nakuja kusalimia tu, lakini mimi ningependa kurudi. Changamoto ni kwamba nina familia nayo inabidi ianze
Kuzoea
kuzoea mazingira ya kuja nyumbani. Sasa ndio nakuja kuweka base, ngoja nipambane huku sasa, niachane kule iwe huku, nikienda naenda kucheki afu narudi, badala ya kuja huku kucheki na kwenda kule.
Yeah.
Ya, hiyo ndio mimi kubwa langu ambalo.
Yeah, swali ni kuwa kwa nini unataka kurudi? Kwa nini usibaki kule kule ukastaafu ukabakia huko huko?
Okay. One ni kuna upweke fulani. Kuna baadhi ya wazee niliowakuta mimi hiyo miaka nayosema, ambao saizi ni wazee sana, wapo Uingereza. BBC mna mtu alibaki kule, mnamjua wewe, yupo kule, yupo Uingereza. Wako wengi, ukiwaona maisha ni mazuri, maisha ya Uingereza yako inategemea unataka nini wewe mwenyewe. Yaani ni mtu nilikuwa namsimulia one of the producers, Uingereza unaweza ukakaa ukiwa na makaratasi yote, yani papers, zikiwa sawa, unaweza ukakaa bila kazi na ukaishi. Sijui kama unanielewa. Yani unakaa kuna utaratibu wa social security na welfare, una sign on, unalipwa hela ya kutosha kujikimu, na kama una watoto pia inaenda inaongezeka.
Social welfare inaongezeka.
Kama umepanga unalipiwa kodi. Umeona? Kwa hiyo yani unaweza ukakaa tu ukabaki umetulia. Sasa hizo ni changamoto ambazo za kila mtu, ndio maana nasema kila mtu ana sababu yake na lengo lake la kurudi nyumbani. Wengine wametoka huku, yale maisha anaweza kayaona da, ndo maisha ndio nimepatia hapa.
Ndo nimepatia hapa.
Umeona? Kwa mfano, naomba nitoe mfano mwingine.
Huku Tanzania na watu wengi wanaojua natoka kule, wengi wanaomba mchongo. Bana, naomba mchongo niende. Fanya hivi niende, nitaenda kuhata kufanya kazi za care. Sasa unamwangalia mtu mwenyewe. Kama ni age wise, kama ni kwenye mid 20s, go. Kwa sababu ukienda kule kuna exposure ambayo unaweza ukaenda shule, hata usipoenda shule bado unapata exposure fulani. Lakini kama ni mtu mzima tuseme 35 and above na ana shughuli ya kufanya, unamuona anafanya, mwambie don't go. Ambao wengi hawakuelewi bado. Kwa nini mimi nisiende? Wewe mbona ulienda na mbona bado unaenda? Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ya kumuelewesha mtu kwamba bana, sikiliza, una kitu kizuri hapa, pambana na hiki ulichonacho kitakutoa, au mbona umetoka? Kwa sababu unaona, unajua mtu anaweza akasema Bwana Salim, wewe unafanya kazi kwani unapata kipato kiasi gani? Alafu anabadilisha kwenye shilingi.
Kwa fedha ya Tanzania
Umeelewa? Hata niwe napata paundi 1000 kwa wiki ambayo ni kama milioni 3 hivi na kitu, naitumia Uingereza.
milioni 3 hivi 4.
Sijui kama umeelewa.
Au itumie Tanzania.
Siitumii Tanzania. Umeelewa? Nikiwa pale matumizi yangu yako vile vile, hayapungui. Kwa hiyo unakuta sasa ile paundi 3000 kikweli kweli, kwa sababu inasemaje Salim, nisaidie, unapopata kipato hauishi, huwezi ukapata paundi 3000 ukaishi kama mtu anayepata paundi 300.
Ngumu.
Ni ngumu, umeelewa? Ukipata paundi 3000 utajikuta kwa sababu ya ile paundi 3000 utakuwa unakaa na watu ambao wanapata paundi 3000. Ndio mazingira yenu mtakuwa mnakwenda. Ukienda club utaenda nao hao hao. Ukienda sijui shopping utaenda shopping za that grade. Kwa hiyo utakuta ile paundi 3000 haitoshi. Sijui kama umeelewa. So unapata ni vicious circle. Unapata inazunguka, inarudi, unapewa credit cards, you know. Unazunguka, unalipa, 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 mwisho wa mwezi unalipa, unalipa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi za mtu anataka nini. Sasa swali, sijui kama swali lako nimelijibu Salim. Kwa mimi ni nyumbani na upendo sana, nataka to make it nyumbani huku, umeelewa?
Kupata mafanikio nyumbani.
Nifanikiwe huku zaidi kuliko kule.
Na kuna watu wengi ambao wanatamani kurudi lakini hawajui wataanzia wapi na wamekaa kule muda mrefu sana, kwa sababu kama unavyosema umeenda tangu miaka ya 80, inahitaji ujasiri mkubwa sana kufanya uamuzi wa kurudi nyumbani, sio?
Yes, sana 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 sana, kwa sababu afu ni hii kipindi hata sijui kama kinatosha. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Kuna wale wanarudi nyumbani, unarudi nyumbani unakuja kutafuta kazi, unarudi nyumbani unakuja kujiajiri, umeelewa? Sasa wengi, mara nyingi pia idea ambazo utakuwa nazo ukiwa kule, ukifika huko unakuta sio. Kwa hiyo inabidi unaweza ukakuja unaweza ukarudi na hela yako yote ikaisha, kwamba sicho nilichokifikiria au hiki kumbe hapa hakiwezi kufanya. Kwa hiyo inabidi ufikirie ukiwa hapa. That's the best advice I can give someone. Kwamba mimi nilifikiria kuja kufanya labda waste management. Nitakuja nizoe taka, nimenunua gari langu la takataka, nitakuja. Kwa hiyo unachukua hela yako yote unaweka kule. Alafu ukifika hapa unakuta sio vile ulivyofikiria. Umeona? Alafu pia zamani kwa kusema Watanzania sio wa kweli. Yaani ukiwa kule unaongea na mtu huku, taarifa anayokupa sio ya kweli kabisa.
Akamwambia wewe njoo tu bwana.
Yaani mwanangu tunapasua hii, njoo.
Si anakupanga? Lazima ujae ili aukote.
Yeah. Yaani ni changamoto kubwa sana kwa wale watu wanaotaka kuja. Kwa hiyo lazima ufanye research yako mwenyewe, vitu ni vingi, na Salim huwezi ukaniambia mimi njoo ufanye hiki, njoo ufanye media. Umeelewa? Kwa sababu sio kitu changu. Nikija wewe ndo na idea ya media. Siwezi kuifanya kama utakavyoifanya wewe. Umeona? So lazima nije ni identify kitu changu. Tumeshatoka kule kwa hiki, hii ni kazi ya aina gani? Vitu vyote kama kinaingiza la kinaingiza. Mimi nimekutana na sita moja anauza ubuyu.
Yeah.
Umeelewa? Anatoa ubuyu Dodoma huko, analeta mjini. Anapeleka Zanzibar, na yani anauza ubuyu na yuko vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo zamani sasa jamaa anauza ubuyu. Umeelewa? Hiyo stigma ishatoka ya kwamba unafanya nini.
Watu wanaangalia unaingiza nini.
Uangalie unaingiza nini, sio unafanya nini.
Ni kabisa.
Yes. Kwa hiyo ni changamoto sana ya kwamba unarudi, kuamua kurudi, unarudije ya kwamba unakuja Kufanya nini? Yaani umejipangaje kuhusu utakachofanya sasa?
Tuna kundi la watu wengi ambao wameganda kwenye mtazamo wa kwamba hapa siwezi kutoka hapa, stoboi, lazima niondoke. Hawa watu tunawashauri nini? Yaani lazima niende nchi za nje ndio nitafanikiwa, ndio nitatoka.
Nitoke kimaisha.
Tunawashauri nini?
Mimi naamini kuhusu kutoka, siwezi kuhusu mtu atoke, lakini ndio nasema unatoka kwenda wapi na kufanya nini. Kuna mtu anataka kutoka kwa sababu, ngoja nikwambie, kuna watu majina tena hatuwezi kutaja. Kuna watu wengi rafiki zetu, na mimi najua personally, I believe Salmo najua, sijui lakini nawajua wakija huku kuna myth ya kwamba wanaishi vizuri sana kule walikotoka. Sijui kama umeelewa.
Wana ball.
Yes, mwaka mzima mtu anajipanga kuja Tanzania. Mwaka mzima, maybe 2 years. Mwaka kesho mwezi wa 7 nitaenda Tanzania. Na tiketi anaibook, analipia taratibu. Umeelewa? Nitaenda Tanzania. Anaanza shopping mwaka huu.
Anakusanya.
Anakusanya. Umeelewa? Ana save hela yake kuanzia leo, yani kuna kitu anaweka pembeni ya kuja Tanzania. Umeelewa? Nikiwa Tanzania nitakodi gari, nitafanyaje? Akirudi kule sasa, atakuja atakaa mwezi mzima. Akirudi kule anaenda kupambana.
Kwa anatunyanyasa huku.
Anaonyanyasa, lakini anaenda maisha yake kule anayajua mwenyewe.
Lakini picha anayokuonyesha ni kwamba maisha yake ni maisha mazuri kabisa.
Maisha yake ni mazuri.
Mambo safi.
Umeelewa? Ndio ule ukweli niliokuwa nasema, tuambizane ukweli. Kwa sababu unakuja na lakini anakuja holiday. Na muda aliyoko holiday mwezi mmoja anaweza kuja akatumia paundi 3,000 ambazo ni karibu milioni 10, si ndio? Anakuja anazitumia, lakini akirudi kule anaenda kupiga ma overtime ili kuweka mambo sawa. Miezi miwili ya kwanza ile anayofika pale, huwezi ukampigia simu ukamwambia nakuja kukaa na wewe tutie story akakubali. Kwa sababu ni back to back ili mambo yakae sawa.
Kumbe milioni 10 angeweza kukaa na mtu akamshauri vizuri, akapanga nyumba yake, akaiweka furniture, akaipangisha mtandaoni, akikaa Uingereza anaokota dola zake 50, ya 100.
Inawezekana, lakini ni kwamba yule anachokisema ni kwamba sasa huyu wa huku, yule simuongelee, namuongelea huyu wa huku sasa.
Ushauri.
Anayemuona yule Ruki, umeenda unaishi kule, whether it's Australia, UK or anywhere else, unakuja Tanzania. Unapokuwa Tanzania sasa umekuja kwa mwezi. Sasa huyu anayekuona wewe sasa kwamba Ruki amekuja hivi na mimi nikienda nitafanya, kwani Ruki anafanya nini? Wanakwambia Ruki labda anafanya kazi ya care. Care, kumbe nikifanya care nitapiga hela mimi.
Nitakuwa kama Ruki.
Umeelewa? So unataka kwenda kuishi kama Ruki. Unapofika kule unakuta maisha sio. Ruki anakaa kwenye nyumba kama hii, box kama hili.
Boksi tu.
Umeelewa? Sio kama alikuwa anaishi vile, zile snap sio za kweli. Anaishi kama chuma. Sasa ndio unaona kwamba reality ndio iko hivi. Sasa by that time wewe huku umeshaharibu. Umeelewa? Kwa sababu kwenda kutoka huku kwenda kule bila mchongo sio rahisi. Lazima utumie hela nini. Kwa hiyo unakuta mtu kaweka milioni 30 kwenye safari yake ya kwenda kule. Kwa hiyo umeuza almost everything ulichokuwa nacho huku. Hata kama ulikuwa na kabiashara kana kuingizia unajikimu, umeuza, umegawa. Kwa hiyo umeenda UK, umefika ndo unakuta ha, leo ndo nakaa hapa. Haya ndo maisha. Umeelewa? Kurudi huwezi. Sasa unaona aibu kuuna kitu, utaanzia wapi? Kule nako sasa ndio unaenda kupambana na ile hali. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenda ni vizuri, lakini kwa kuimigrate, kwenda kuishi umri fulani. Umeelewa? Kuna umri fulani uko sawa kwenda. Uone ni ujifunze mambo ya duniani na nini. Lakini ukifika umri fulani nao ndio huo utakuta umeuza vitu na nini, unaenda unakwama kurudi kwa sababu ushauza, uko kwenye unakaribia 50, maybe in your 40s, then unarudi ili iweje?
Unaanza moja.
Then unakuta umekwama. Kwa hiyo hivi hizo ni changamoto zilizopo, lakini kwa my ushauri tu wa bure, kama kuna age gap, tuseme labda mimi in their 20s, I support them. Nenda.
Na kuna watu wanakwenda wanafanikiwa vizuri kabisa kimaisha, wanatoboa vizuri kabisa, unajua, kwa sababu sio kwamba kila mtu akifika kule
Yes. Yes, yes. Yes.
Anafeli.
anafeli, lakini ninachosema ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili wa Kitanzania wanasema kwamba maisha ni popote, kwa sababu kuna watu wanabaki Tanzania na wanafanikiwa vizuri sana, na kuna watu wanakwenda nje ya nchi hawafanikiwi, na kuna
Wanafanikiwa kabisa.
Yes.
wanakwenda wanafanikiwa.
Wanafanikiwa pia. Yes.
Ni wewe mwenyewe tu umejipanga vipi na unataka nini katika maisha yako.
Salim, mimi nataka kujua kitu kimoja kutoka kwenu nyote.
Watu wengi wanaotoka nje wanaorudi nyumbani, wengi wanalalamikia swala la upweke. Hili swala lipoje?
Mwambie kuna upweke mkubwa sana nje ya nchi.
Upweke upo. Upweke ni huyu amesema Holland. Alikuwa Holland. Ameelezea it's pretty much similar kote. Mimi nikoenda US, UK, I've been to hizi nchi za Scandinavia. Wengi unakoenda ni wana na hiyo ni hii issue ya tunayoongelea. Sisi hatuwezi kujua kile kitu tulichonacho uzuri wake. Umeelewa? Unaishi mahali jirani yako humjui. Hivyo unajua humjui. Humjui kabisa, kuuliza yule nani, alafu umekaa labda miaka 5 au miaka 3 unakuuliza bana huyu jirani yako anaitwa, hujui. Umeelewa? Haujawahi kuingia nyumbani kwake. Jirani, hizi nyumba zinapakana na sio jirani. Unajua sisi jirani, kwa mfano hapa mjini kidogo jirani huyu hapo. Watu wengine jirani kule kule. Jirani nyumba zimepakana hivi back to back. Lakini haumjui. Kwa hiyo mtu anatoka kazini, nakumbuka sasa nategemea ndio hapa tunakuja nasema kwamba tuwagawe, kwamba kuna watu wanakwenda sasa, mtu anakwenda anakuta yale maisha sasa anaanza kupambana nayo. Kwa hiyo ili mambo yako yawe vizuri, lazima upambane, ufanye kazi mbili au ufanye shift za ajabu. Unaona, shift unafanya usiku back to back, unaweza kuwa wiki nzima unapiga usiku. Ukishabadilisha masaa ya usiku unajua tena. Ukirudi unaingia toka, yani hauna time na kukaa kupiga story na jirani, hamna kitu kama hicho.
Huo muda kuna.
Kutoka kazini unaingia unalala.
Kwa hiyo ndio inayoleta upweke.
Inaleta upweke sana, na hakuna kama hivyo unavyosema kwamba hapa unaweza tukaenda kugonga nyumba ya pili ukakuta kuna mtu mkakaa mkaangalia TV mkaanza kuongea ukapikiwa na chai.
Yeah.
Kule ukigonga nyumba ya pili mtu katoka zake mashifti anakuuliza unataka nini? Unajua mimi nataka kupumzika bwana, sina muda wa kupiga story, na huwezi kwenda kwa mtu bila kumtaarifu kama alivyosema yule binti. Huwezi tu kama mimi napita anasema Temi anakaa hapa ngoja nimcheki. Huwezi kufanya hivyo. Lazima upige simu umwambie, mpange miadi. Na kama hivyo nasema mtu katoka zake mashifti wiki nzima anafanya kazi usiku, alafu wewe unataka kujifanya unataka kwenda kupiga naye story pale, hawezi kukuelewa. Anahitaji muda wa kupumzika, amke, apange mipango yake. Na hata hapa Dar es Salaam unaona watu kila siku usiku wanatoka wanaenda kwenye migahawa nini, kule ni vigumu sana kufanya hivyo kwa sababu ni gharama sana kula nje kila siku au kutoka kila siku kwenda kunywa. Lakini hapa mjini watu wanafanya hivyo kila siku. Kwa hiyo upweke unakuja kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Na hata ndugu kabisa labda wao wanakaa kwenye nyumba moja, na hata kukaa nyumba moja kuna watu wanakaa nyumba moja na hawaonani vile vile.
Sure.
Unaona. Kwa hiyo kuna hayo maisha ambayo ni tofauti kabisa hapa na kwetu. Mimi naweza nikatoka kazi saa 4 na bado nikaenda nikakaa na watu tukapiga story. Unajua. Na sasa kwa nchi ambazo zina majira ya kipupwe kama ya, huwezi kutoka kwenda ukaanza kukaa mahali, maana ni baridi, unataka utoke ndani uishie ndani kwako. Kwa hiyo
Nadhani moja ya kitu kinachotudanganya wengi wetu ni maisha tunayoyaona kwenye filamu,
yeah. Hiyo inadanganya sana.
Na social media.
social media. Yaani yale maisha mtu ukiangalia unaweza kuhisi hawa jamaa wanakutanaga baa, wanapiga zao story, maisha yanaenda. Kwa sababu unajua nilikuwa na interview na Roma, yeye yuko Marekani. Alinionyesha hichi anachokisema cha jirani. Akaniambia umeona hiyo nyumba ya jirani yangu huyo hapo? Nimekaa hapa miaka 5 ila simjui, sijawahi kumuona, sijui anaitwa nani. Ila tuko hapa kila siku nasikiaga tu sauti zao.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo huo ndio upweke. Na mimi nakumbuka Christmas moja tumekwenda mji mmoja unaitwa Reading. Tukawa tumekaa kwenye nyumba moja ya rafiki. Alafu jamaa akasema, mshikaji fulani yuko wapi? Hem, tumtafute. Bwana, yani jamaa kajifungia ndani, yuko peke yake. Mpigia simu akasema, la afadhali yani. Akamwambia bwana njoo. Yani kaja pale akasema, yani afadhali mmenipigia. Unaona hakuna ile kusema ngoja ni mpaka awe alikwe. Unaona wamejikunyata tu ndani.
Christmas unasikia Temi mwende kwa mama nani pale amechinja.
Au ndo sababu ya viwanja vingi vya mpira vya Ulaya vinajaa.
Inawezekana ni sehemu ya mtoko, ni sehemu ya mtoko.
Mtoko usio na karama.
Kuna ina gharama kubwa sana, lakini vitu ambavyo unapanga, yani ni mipangilio kwamba kule unaishi maisha Ya kupanga.
Na gharama kweli.
Na mimi watu wengi nikiwaambia kwamba nilitamani kurudi nyumbani wanashindwa kuelewa. Lakini hiyo huwa nawaachia. Kuna watu wanatamani sana kwenda na kuna watu hivi tunavyozungumza wako ughaibuni wanatamani sana kurudi lakini hawajui wataanzia wapi.
Utaanzia wapi?
Uzuri mimi nilikuwa narudi kila mwaka na nikajua kuna siku moja nitarudi na nikawa najua nitaanzia wapi. Hiyo inasaidia sana. Na kuna watu wengine wameshaamua kwamba ndio hawarudi tena.
Yeah.
Ushaenda kule nasema nirudi nifanye nini? Nitaanzia wapi? Sina mahali pa kuanzia. Nashukuru sana jamani. Muda unatupa mkono Sarakiki atatuua na story za sports tumeziwia. Nyanduga.
Naam.
Bana, karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana sasa.
Nyumbani pamenoga, si unaona mwenyewe.
Naona nakuona.
Nyanduga anako pa kuanzia, ndio maana karudi.
Kabisa.
Hamna, nimekuja kutafuta kuweka sawa pa kuanzia.
Si ndio?
Yeah, sina pa kuanzia lakini niweke sawa.
Nice.
Utapapata tu, ndio uzuri wa Tanzania.
Utapapata.
Crown Media.
Uzuri ni umeamua kurudi.
Crown Media.
Kabisa.
Wanasema hii ni land of opportunity.
Hapa ni nyumbani.